What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. As usual, huwaga nakuwa na wageni tofauti tofauti studio, lakini leo imekuwa ni kubwa kuliko kama unavyoona nyomi kama lote. Kings Music in a building. Ni aje mzee?
Poa poa sana.
Fresh.
Tuko sawa eh?
Kama kawa.
Bwana, karibuni sana. First time nafika SNS, sio?
Yes.
Yeah.
Mnajisikiaje kwanza?
Good.
Tuko poa.
Ketuga bwana, Ketuga naona na vibe toka amefika hapa naona mizuka kama yote by the way. By the way ni fresh na make sense. Abdu ni aje kwanza?
Poa sana, vipi boss?
Shwari, ukawa let down team Kiba tena taifa siku ile, nini ilitokea? Penalty mzee, zote mbili back to back unakosa mzazi.
Kilichotokea si ulikiona lakini.
By the way, ni kitu poa sana, ilikuwa ni amazing na ilikuwa fresh vile vile. Alaumiwe mtu kakosa penalty, penalty bahati au sio bana?
Of course, yeah.
Bwana, karibuni sana na unafahamu amekuja Kings Music hapa na wimbo wao unaitwa Rumba, so tutapiga story kuhusiana na Rumba, lakini baadaye baadaye kidogo tutapata performance fulani hivi, show ya bure leo inapigwa hapa hapa SNS.
Shukrani sana.
Ai, for the first time naamini mnafanya performance ya kizazi kabisa hapa hapa.
Kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Kwanza tuanzie hapa, mmetoa wimbo wa Rumba kwa sababu unafahamu kidogo kuna ukimya kimya fulani ulitokea hapa katikati, na nakumbuka kwa nawasiliana na manager akaniambia mnasubiri kidogo ili ipite, plan hazikwenda sawa labda. Ukimya huu na mkiangalia maendeleo ya game ushindani mnauchukuliaje?
Ukimya haimaanishi kwamba ndo kimya ni kimya, ila ukimya wetu ulikuwa una maana ya kwamba tunaandaa vitu vizuri.
Yeah. Okay.
Tunajua game ina ushindani, lakini pia huwezi ukakurupuka kwa sababu muziki umekuwa mkubwa sana. Ukisema ukurupuke eti usijali kwamba kwa nini wanatoa, kwa nini sisi tuko kimya afu tena tukurupuke twende. Mwisho wa siku tunaweza kujikuta tunaingia shimoni.
Okay.
Kuna nategemea ukimya wetu ni kuandaa kitu kizuri na kuwapa Watanzania ambacho watakuwa wanahitaji.
By the way, nadhani kila mtu ameelewa unachokizungumza kwa sababu sasa hivi wimbo una trend namba 2 YouTube, jambo ambalo sio dogo sana, unaelewa, ni jambo kubwa sana.
Yep.
Kili, imekuwaje kwa wasaliti wenzio? Kwa sababu nimeangalia Kiba anasema kwamba wimbo wa Rumba mliufanya uwe siri, mje kumsurprise na mlipanga nyinyi kama Kings Music, lakini wewe ukawasaliti wenzio ukamsikilizisha Kiba wimbo mapema kabisa.
Kweli.
Ilikuwaje mpaka una betray wenzio mzee?
Sija betray. Sijawasaliti ndugu zangu. Ila unajua Kiba ndo CEO, ndo boss.
Yeah.
Nyimbo mimi Moko alinitumia kwenye simu kama demo. Kwa jinsi ilivyokuwa kali, ilinipa yani moto, nikaona nikasema leo mimi lazima nimtumie huyu, japokuwa tulipanga wote kwamba tumsubirie mpaka arudi, alisafiri.
Yeah.
Malizia kusema wazo hilo ulitoa wewe.
Nililitoa mimi hapa.
Okay.
Nilitoa mimi, lakini pia
Kwamba ile wazo wimbo asipewe mtu yoyote.
na mimi ndo nilitoa wazo kwamba Folili asisikie.
Ulitoa wazo na wewe mwenyewe ukaja kugeuka mwenyewe.
Baadaye tena mimi ndo nikamtumia. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kwa sababu nimeona hichi mbona kama kitu kikubwa sana, hata sisi wenyewe kwetu kimekuwa yani ni kitu ambacho sisi ndo tumefanya, lakini pia sisi wenyewe tuko surprised kwa sababu tunaona mbona hichi kitu kizuri afu kikubwa, na tukawa tuna imani kwamba yani akisikia hii asemi chochote, yani ni moja kwa moja nyimbo hii imeenda.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Na ndo ilikuwa hivyo.
Na kipindi hicho mmepanga kumsurprise ilikuwa ni audio peke yake au mlikuwa mshafanya na video?
Tulikuwa tumefanya audio tu peke yake kwa sababu alikuwa amesafiri, kwa hiyo nikamtumia tu kama demo aweze kusikia.
Okay.
Tulikuwa tuna chat, yani sikuwa na mpango huo, lakini sasa ile kuchat, tuna chat nikasema da, hebu acha nimtumie basi asikie.
Yeah. Okay. Wow. Abdu, unajua wewe ni mkongwe kwenye game. Hawa ni kama wadogo zako kwa kimuziki wamekukuta. Na ni labda experience ya kufanya kazi tangia umeanza mmekutana sasa mka form Kings Music ikoje? Kufanya kazi na Keituga, Chidi pamoja na Kili.
Cha kwanza ambacho tunachotakiwa kufahamu, pamoja kwa tunafanya kazi, ila tulikaa muda mrefu kuweza kutengeneza
Yeah. Chemistry.
chemistry, kwa sababu ili muweze kuwa mnafanya kitu kizuri ni lazima mjuane kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa tulijuana tabia, tulijuana attitude, and then tukaamua tuje kuwa kitu kimoja.
Okay.
Haiwezi kuwa shida sana kwa sababu nilipopitia ni hize, na walikuwepo ni wasanii wachanga, lakini sio kwamba uchanga wao wa kwamba wana ugeni wa kurekodi, wana ugeni wa kukutana na mtu au wana ugeni wa kushoot.
Yeah.
Haikuwa shida kwa sababu hivyo vitu vyote nadhani walikuwa wamepitia.
Okay.
Kwa nadhani kuchanganya na vitu ambavyo tulikuwepo navyo au nilikuwepo navyo iliwapa wao urahisi kuweza kukamilisha kile ambacho kinatakiwa kufanywa.
Yeah. Okay.
Kwa kazi zikawa zinaenda easy tu, kwa sababu pia naamini talenti zao ni kubwa.
Okay.
Kwa hiyo kunasababisha kufanya kila kazi ambayo inatakiwa kwa simple upande wetu.
All right. Safi. Keituga, nitakukumbusha mwaka jana kwenye funga mwaka na Alikiba Nakumbuka mimi nilikuwa by the way kwenye ile show wakati mmepanda stage, the way ulivyokuwa na kushangilia, mnashangiliwa tuseme Kings Music kiujumla. Na wewe kuna time ulikuwa una perform, ulionekana kama kutoamini ile love ambayo mashabiki wanakuonesha. Nataka ushare ile moment ilikuwaje, unaona vile like mashabiki wanaimba na wewe wanakushangilia sana. Ulijisikiaje for that time?
Bwana, kwanza mimi ndo nilikuwa mara ya kwanza kufanya show niseme kubwa kama ile.
Yeah.
Afu kupokelewa vile, yani kwa watu na unaimba nao wanaimba kitu ambacho ulikuwa ulikifanya.
Yeah.
Unajua? Kwa hiyo ilinifanyia da nijione si muda mwingine mpaka nilikuwa nashindwa kuimba.
Okay.
Wanatizama jinsi gani hawa hivi ndo mimi au kuna watu wengi au kuna watu wengine wapo nyuma yangu labda wananicheka.
Okay.
Unajua zile muda hiyo kugeuka nasema ndo mimi, ndo K2 ninaoimba hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana pale juu ya.
All right. Safi. Chidi, nitarudi kwako uniambie kwa sababu unajua kuna time ulipita BSS, utaniambia experience ya kipindi kile, na najua kuna clip ilianza kuzagaa kipindi tu umeingia Kings Music, ndo watu wengine pengine walikuja kufahamu baada ya hapo. Labda ilikuwaje time ile?
Kwanza kabisa nianzie pale ambapo tulikuwa nje kwenye mstari ule wa BSS foleni yani.
Yeah.
Pale nilikuwa kuna watu wananifahamu mimi. Kuna watu wananifahamu.
Yeah.
Ya ikawa ya siku hiyo nakumbuka ilikuwa, oh yeah, sure.
Ivuta tu hii nasogea. Sogeza hivi. Yeah.
Siku hiyo nakumbuka kuna watu ambao walikuwa nyuma ya mstari ambao mimi nipo, wananifahamu vizuri tu yani, unaona.
Yeah.
Baada ya mimi kuingia, nilivyotoka nikawa nimefail ile zoezi. Nilivyotoka ikabidi wale watu ambao walikuwa nyuma yangu mimi ambao wananifahamu waliweza kufanya nini?
Yeah.
Kubandua zile namba.
Oh.
Ya, kwa sababu kilichotokea pale ni kwamba kuna watu ambao yani wananifahamu, sio kama tumetoka sehemu moja. Hapana, utakuta mtu anakaa Sinza, mwingine wapi, tunakutana pale tu.
Yeah. Wanakufahamu kutokana na uwezo wako.
Ya, watu walibandua namba, akasema sasa kama huyo ameweza kutoka inakuwaje mimi salama itakuwaje yani?
Yeah. Siwezi nikatoboa hapa.
Yani siwezi. Haki ya Mungu sikutegemea kusema kweli kitu kama kile ya.
Okay. Okay.
Na kitu ambacho kilikuja baadaye kika happen, nilijua kitakuja kutokea tu.
Okay.
Sababu wapo watu ambao wananifahamu baada ya ile short clip kuzagaa, ndio watu wakawa wananipigia simu, bana da, mimi bana nimeongea na Salama, nilimuuliza bana mshikaji vipi una kweli Salama ukumpatia nafasi kidogo, sababu Salama hivi unamfahamu vizuri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yani hivyo hata Instagram mimi ndio mwanzo wangu wa kupata followers ulianza kuwa pale.
Okay.
Kuna watu ambao walikuja wakawa kama wanajaribu kunipigania, yani kwa kusema kwamba bana hii kitu imekaaje kama hivyo, unajua kinamrekebisha tabia nini.
Yeah.
Huwezi kuamini pale ilitokea nikapata nafasi fulani ya watu fulani yani.
Okay.
Kile kipande yani.
Wow.
Kwa hiyo naweza kusema ni moja ya safari yangu yani.
Okay.
Ya, kwa hivyo sisemi vibaya, ile inafunza kitu fulani kwa watu ambao wako chini.
Kwamba usikate tamaa, au sio?
Ya, watu wasikate tamaa.
Safi. Na ndio maana kuna siku uliweza kushare kupitia Instagram yako ukawa unaelezea historia ya wimbo wa Masozi, ukasema kwamba wimbo wa Masozi ni wimbo ambao ulikuwa ukubali kabisa.
Ya. Kabisa.
Uliandika ujumbe fulani mrefu muda kidogo, na ukasema kwamba siku Alikiba anakusurprise kwamba mna shoot wimbo wa Masozi, ulikataa kabisa na ulimind.
Niligoma, wote wanajua.
Ukaona kabisa wimbo wa upenyi huu, umeona.
Ya.
Na mwishoni ukasema kwamba kwenye post yako ukaeleza kwamba pale ndo ulivyoelewa maana ya neno ama neno Alikiba ama jina Alikiba baada sasa ya wimbo kuja kuwa umekuwa mkubwa.
Kubwa sana ya.
Na ukamalizia kusema haliondoki. Nataka uniambie hiyo moment ilikuwaje, alafu haliondoki ni tafsiri ya Alikiba kwa ulichokimaanisha au ulikuwa unalenga nini?
Hapo kwenye aliondoki ndo sikumbuki vizuri, labda mpaka ningeona posti.
Okay.
Lakini issue ilikuwa hivyo.
Yeah.
Mimi niliupinga ule wimbo. Wote wanajua nilikuwa nakataa kwa sababu naamini kabisa yani kulingana na venye mimi ninavyo feel yani.
Yeah.
Unajua hata yeye mwenyewe Ali mkongwe anajua kabisa huyu kuna kitu yeye anakijua. Unajua, ngoja nikwambie, Ali anapozungumzia muziki una siri, anavyosemaga ule msemo wake muziki una siri, anajua hadi siri za waimbaji.
Yeah. Yeah. Okay.
Anazijua yani. Anajua kabisa huyu hapa ana kitu ambacho anatamani aonyeshe watu na anajua kabisa kwamba huyu, lakini itafika. Wacha hii mimi anakwambia kabisa hii mimi inaenda.
Okay.
Yani mimi hii inaenda. Na mimi sikutegemea, nilikuwa najua tu itakuwa kawaida tu. Najua, lakini imekwenda, nashukuru Mungu. Ya, lakini kiukweli nilipinga, wote wanajua nilipinga.
Okay.
Alright.
Lile neno umesema neno gani?
Lakini leo hii hana.
Haliondoki alisema.
Itakuwa katoa boko.
Hivi ni kuna sehemu
Yeah, pitia kwenye post yako uliandika hivyo mwishoni.
Itakuwa katoa boko.
Ukasema leo ndo nimeelewa tafsiri ya neno Alikiba aliondoki.
Aliondoki vipi?
Sasa nikasema aliondoki jina, haliondoki nini?
Pengine alitaka aseme azikai naye, lakini
Eh?
hivi unajua najaribu kupitia ile posti sijui iko wapi.
Kama utaikuta ni muda kidogo uliweza kushare kwenye Instagram yako.
Hilo boko hilo.
Boko.
Nakwambia.
Jamaa tu sana maboko nini? Mbona umemwandaa Kaituga?
Namba hiyo.
Eh?
Posti gani iko basi?
Bwana, by the way, napenda sana by the way. Ni kitu poa sana, ni historia umetengeneza. Wimbo wa Masozi ni wimbo ambao umefanikiwa sana.
Yeah.
Na kuna kipindi kwa umezuka ubishani, watu wanaulizana Masozi imetamkwa mara ngapi. Uweze kuona pengine watu walikuwa wameupokea kwa ukubwa sana ule wimbo. Mlitisha sana by the way.
oh yeah.
Yeah, shukrani sana.
Abdu, nirudi kwako. Watu wamekuwa wanauliza like mmekuwa mnashirikiana nyinyi kwa nyinyi Kings Music. Hatujaona mkimpush msanii mmoja mmoja. Kwa mfano Kaituga akatoa wimbo kama Kaituga na mkatumia nguvu kama mnavyotumia kupromote nyimbo ambazo mnafanya wote. Hili ni kwa nini? Kwamba sasa hivi mtaendelea na utaratibu huu ama tuichukulie sasa Kings Music kama kundi la muziki fulani na sio kama chuo cha muziki kama Ali anavyosema?
Nianze hapo kwenye swala la kusema kwa nini tunatoa nyimbo kama kundi.
Mhm.
Still bado tunahitaji kuwakusanya mafans, tunahitaji more mafans.
Yeah.
That's why tunafanya kitu kimoja kama wote, ili kuweza kujua kwamba kesho hata akianza Tuga, Kili, nani awajue watu wake.
Yeah.
Na vile vile tupo kama Kings, lakini nadhani wote ni masolo artist, ingawa tuna represent kwa kupitia nyimbo za group, sio?
Yeah. Yeah.
Kwa tegemea kwamba kuna mziki utausikia wa Kili, kuna mziki utausikia wa Tuga, kuna mziki utausikia wa Chidi. Ila hizi ni kwa sababu bado tunahitaji yani kuwavuta watu waje kwenye Kings.
Okay.
Yeah, and then tutagawana mashabiki kwamba huyu atakuwa anamshabikia sana Kili, huyu atakuwa anamshabikia sana Tuga.
Alright. Okay.
Oh yeah.
Kili, mimi nimekufahamu kitambo sana, naweza kusema ni miongoni mwa wasanii especially na Chidi naye wameanza muda mrefu sana. Nakumbuka kipindi kile umetoa kazi zako nyingi, kwa bahati mbaya pengine hukupata kupenya. Sasa hivi umeingia Kings ndo kama umeshine zaidi. Labda mchango wa Alikiba kwenye maisha yako binafsi ukoje?
Mchango wa Alikiba ni mkubwa sana kwa sababu before mimi nilikuwa nafanya muziki, kuna watu walikuwa wananifahamu na kuna watu walikuwa hawanifahamu.
Yeah.
Kwa hiyo Alikiba ameniongezea kwanza mashabiki, hata mashabiki wake pia lazima sasa hivi pia wanishabikie paka na mimi, kwa sababu yeye ndio bosi wetu, yeye ndio kila kitu ambacho, yani yeye ndio Kings, ndo anaiendesha yeye.
Okay.
Kwa hiyo mchango wa Alikiba ni mkubwa, amenisaidia, nimesogea kweli, naona nimesogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, japokuwa siwezi nikasema sana ama kidogo, lakini nimemove yani.
Yeah.
Yani ukweli ndio huo, na kila mtu ambaye alikuwa ananifahamu anajua au anaona kama kweli mimi nimesogea, na hata mziki kidogo mziki wangu umesogea, na watu wengi zaidi wameweza kunifahamu wa ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Kwa hiyo sio jambo dogo.
Okay.
Alikiba ni mtu muhimu kwangu na kwetu sisi sote, kwa sababu
Yeah.
amefanya watu wametuamini na kutupa masikio ya kutusikiliza zaidi.
Okay. Wow. Ali siku za hivi karibuni naweza nikamnukuu alichokuwa nakiongea kuhusiana na masuala ya YouTube na nini. Na nimezungumza hivyo kwa sababu wimbo wenu una trend na ni wimbo wa pili kwa mpaka sasa hivi YouTube. Na una views kama siku nilikuwa naangalia mchana 400,000, unakaribia 500,000 pale.
Tano,
Lakini kuna nyimbo zingine nyuma zipo zina views wengi, lakini zipo chini yenu.
Ipo chini, yes.
Hii ni tafsiri ya kile alichokuwa nakizungumza Ali kwamba kuna watu wananunua views na nyinyi mwaga mnaitazamaje issue kama hii?
Unajua kila mtu anaangalia yeye muziki wake ana focus kwenye nini. Sawa, kuna watu kweli wananunua views, wao focus yao ndio ipo huko. Siwezi kujua kwa nini wanafanya hivyo ama vipi.
Jibu ni kwamba inafuatiliwa sana mpaka sasa hivi na ni nyimbo
Lakini
Yeah.
ambayo kila mtu anatamani kurudia kuangalia YouTube.
yeah. Yes, yani watu wanatizama sana.
That's why unaona kwamba iko namba 2 na inazidi kuwa na viewers wengi.
Mhm.
Yaani inazidi kuwa na viewers hata kama wako ambao wana viewers wengi wako juu, kwamba tumepata watu wengi ambao mpaka muda huu still bado wanaiangalia.
Yeah. Yeah. Na nimezungumza hivyo kwa sababu kuna video zingine nyingi zipo nyuma yenu, yani mmeziacha nyuma, zina views wengi kuliko nyie.
Na wametuzidi views. Hiyo ni inamaanisha kwamba nyimbo yetu imekuwa ya pili inatizamwa sana.
Wamewazidi views ila nyinyi mpo juu kwenye trending. Okay. Okay.
Yes, watu wanaitizama sana, wanaisikiliza sana.
Ndio maana unakuwa hivyo, wengine wametuzidi lakini kwenye trending sisi tumewazidi.
Okay.
Vitu vingine ndio viko kama hivyo.
Basi asalamu alaykum, au sio? Tuseme asalamu.
Wa alaikum salam.
Kaituga, umekuwa unakula sana vyuti mzee, na mara nyingi unavyoonekana suti suti ndio sijajua kama ndo vazi lako unalolipendelea sana, na kuna muda mwingine una mambo fulani ukiangalia hata kwenye interview zako, movement zako, pengine inawezekana unachekesha sana au ni mchekeshaji unapenda sana mambo hayo. Utaniambia kama una talanta hiyo nyingine tena ya uchekeshaji ama nini?
Hapana ise.
Eh.
Ila napenda kuwa na niwe na furaha muda wote.
Okay.
Kwa nitapokuwa na mshikaji au mtoto wa karibu lazima niwe nituwe hivyo, tuwe tunafurahi. Kwa nipo hivyo yani.
Wow.
Yeah.
Nakumbuka kwenye sikukuu ya Idi mlishare, mlikuwa mna perform nyumbani naweza kusema, na Ali ilikuwa live Instagram, nikawa naangalia ile, nikawa najiuliza kipindi ambacho ndo wasanii wengine wako busy sana wanafanya shows na nini, nyinyi kwenye siku ya Idi mlikuwa tu nyumbani like hamna habari, mnakula good time. Na nikawa najiuliza kwa sababu kuna mentality ambayo imejengeka ipo kwamba Ali ni mtu fulani ambaye waga ajali mambo, unajua zile anafanya kitu anachokiamini yeye. Ni kwamba hii misingi amewarithisha mpaka nyie Kings Music, kwa sababu kuna sometimes naona hata nyie wenyewe sioni kama mnayumbishwa na maneno ya watu ambao wanazungumzwa mtaani. Kuna misingi ambayo mnaifuata na nadhani pengine ndo misingi ambayo Ali ameitengeneza. Mtaniambia hilo, Abdu, naomba ulizungumzie.
Yaani labda kama maneno vipi?
Kwa mfano kuna sometimes nimeangalia interview Ali amefanya kuhusiana sijui masuala ya kuvaaji na vitu vingine kama hivyo. Kiufupi lifestyle yenu ndo lifestyle ya Ali. Nikimtazama Ali naiona Kings Music. Ni kwamba mnakuwa commanded kuishi maisha ya kama anayoishi Ali, au na nyinyi mmeamua tu kufuata kile ambacho anakifanya Alikiba?
Hapana, sio kweli. Sisi pia tuna misingi yetu.
Yeah.
Na ukisema ulifatishe la mtu lako haliwezi kutimia, kwa sababu sisi pia tuna plani zetu.
Okay.
Ingawa changamoto za maneno sometimes zina kusupport kufika wewe sehemu au kuchangia wewe kuweza kufanya kitu.
Yeah.
Lakini vile vile wanatakiwa wajue sisi tumepanga nini au tunataka kufanya nini. Sisi tuna plani zetu, that's why hata tukizisikia hizo rumors tunajadili wenyewe, after tunaona hata tunyamaze. Ikifikia hatua tutaonyesha nini tunafanya.
Okay.
Kwa hiyo tukisema tumuige Ali au tuangalie Ali anafanya nini, tupite misingi ambayo anapita. Mimi nadhani
Ila inategemea, mimi nasema inategemea. Kuna vitu ni kweli lazima tufuate misingi yake.
Okay.
Kuna vitu na sisi tuna misingi yetu.
kuna sehemu tunatakiwa kufika.
Okay.
Amefika pakubwa sana Ali. Zile kona kona zake sisi hatuwezi kuzifatisha hata kidogo. Sisi tutafanya vile ambavyo sometimes mafans wanataka ili tuweze kufika sehemu.
Okay.
Na tuichukulie ili ulosema nini kwamba mavazi, umezungumzia
Yeah.
mavazi,
Lifestyle, mavazi kijumla na nini.
hivyo ni vitu ambavyo kila mtu anajibrand kimpango.
Yeah.
Ni sio vitu ambavyo vya kucomment sana. So mimi najua brand yangu nikoje, niwe vipi ili niweze kuwa Abdukiba. Chidi anajua brand yake ikoje, awe vipi ili aweze kuwa Chidi.
Okay.
Ni vitu ambavyo yani kwamba va easy tu ambavyo sio vya kuvichukulia serious sana.
Okay. Wow, Rumba itachezwa hapa leo kwa maana ya kwamba wataiperform live. Tuko na jamaa hapa mpiga gita. Ni aje kwanza mzee? Shika mic kidogo.
Anaitwa Kenny. Kenny Guitar.
Kenny mtu mbaya. Ni aje mzee?
Poa sana.
Ulikuwa Zanzibar nimeambiwa, na ndo sababu iliyofanya interview yetu ichelewe kwanza. Ulikuwa kikazi au nini kilikupeleka Zanzibar?
Zanzibar mimi wanapigaga misha zangu za mziki kule.
Ah, okay.
Nafanya live band.
Aha.
Yeah.
Na upo na Kings Music kama washikaji zako ama ni sehemu ya mwanafamilia?
Mimi ni mwanafamilia kabisa. Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Na ujuzi wako ni kupiga tu gitaa, wimbi wala nini?
Mimi only guitar.
Okay.
Yeah.
Ah, basi leo inabidi tuoneshe unyama.
Ila vocal anayo.
Ndio Kenny Guitar.
Vocal akisema tu vocal ndio akasema sisi bwana tusiimbe.
Jamani.
Safi, waona plani kuingia kwenye muziki kama anavyokujaza Abdu hapa?
Hapana kwa kweli. Acha tuishi kwanza tuone nini kinaendelea mbele safari.
Sema hiyo namba A hiyo.
Eh?
Namba A hiyo.
Anyways guys, bwana, by the way, big shout out kwa Mocco Genius ambaye ameproduce Rumba.
Yeah.
Katisha sana Moko. By the way, tumekutana jana Mlimani City nadhani ilikuwa na Moko. Sababu ya kumpa kazi Moko awe kama producer, kumwamini afanyie Rumba, nadhani hata Ali alikuwa hajui, kama mnavyosema ilikuwa ni surprise. Na Moko ameshafanya nyimbo nyingi sana kali, unajua zile. Ilitokea tu mkamwamini au ni Moko naye ni sehemu ya familia ya Kings Music?
Ilitokea tukamwamini pia vile vile ni mwanafamilia, kwa sababu Moko hatujaanza naye leo ambao mnamjua Moko.
Yeah.
Moko tumeanza naye muda sana, muda sana.
Mhm.
Kwa pamoja ya kuwa na ukaribu naye sana, sasa tumeweza kuweza kumwamini kuwa tunafanya naye kazi.
Okay. Wow. Bwana, mimi naona sina mengi sana kupiga sasa hivi story, cha msingi tupate burudani.
Okay.
So cha point ya kubwa na ya msingi, mzee wa gita, time yako hii hapa, au sio?